Aggrey Nyika mwaka jana mwishoni alifanya maamuzi ya kuachana na mambo yote ambayo alikuwa anayafanya na kumrudia Mwenyezi Mungu. Sasa hivi ukipita kwenye peji yake utakuta kwamba anaposti video za kuwaasa wenzake pia ambao pengine walikuwa wanafanya mambo kama ambayo yeye alikuwa anayafanya, wayaache mara moja na waweze kumrudia Mungu. So kuna hii video nyingine ameiweka hapa, anamkingia kifua Wema Sepetu kwa sababu unafahamu Aggrey na Wema walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Hapa anaeleza kile ambacho watu wengi walikuwa wakijui kuhusiana na urafiki wake na Wema Sepetu. Ingawa hamtaji kwa jina, anazungumzia kiujumla, lakini utajua kwamba mtu ambaye anamlenga ama kummaanisha hapa ni Wema Sepetu.
Habari za jioni ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni hii ya leo ningependa kuwaongelea kitu kimoja ambacho labda unaweza ukawa unajua ama hujui. Kuna watu tunakuwa nao karibu katika maisha yetu, hasa hasa wadada, wanatupendaga sana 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 kwa sababu ya kutusaidia. Sio kama wanatupenda, wanasapoti vile vitu ambavyo tunafanya. Leo nataka nikutoe hofu ndugu Mtanzania ambao unaniangalia. Hawa wadada ama wakaka wanaotusapoti au wanatoka kutusaidia, sio kama wanasapoti, wanapenda vile vitu ambavyo mtu anafanya. Kuna muda wanaonyesha upendo, wanamsaidia mtu ili amtoe kule, kumvuta karibu, ila imechukuliwa vibaya kwenye jamii. Mtu akishamuona amekaa karibu na huyo mtu anaona huyu anampoteza, au kuna biashara wanaifanya. Hapana, leo nataka nikwambie kitu.